Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Baba Levo, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo ameibuka na kudai ameongea na Diamond Platnumz na yuko tayari kumlipia deni Harmonize ambalo anadaiwa na benki. Baba Levo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram aliweza kuandika ujumbe huu hapa. Alianza kwa emoji nyingi sana za kucheka na kudai ya kwamba nimeongea na Lukonga na akakubali kumlipia kijana aliyekopa na kununua Range. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Baba Levo anadai ya kwamba ameongea na Diamond Platnumz na amekubali kumlipia pesa ambayo Harmonize anadaiwa. Inasemekana alikopa pesa hiyo na kumnunulia Range mwanadada Kajala Masanja, kipindi kile Kajala 1 na Kajala 2. Kumbe inasemekana sasa kwamba Harmonize alikopa pesa zile na kuweza kununua gari. Sasa baada ya Baba Levo kuandika ujumbe huo, namuona hapa Don Fumbwe alikuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba, akamtagi Juma Lokole akasema, akaweka emoji za kucheka akasema kama ya Zuchu, kwamba alikopa pesa akanunua Range kama Juma Lokole au kama ya Zuchu. Lakini Mwijaku hapa alikuja akaandika maoni yake akisema ya kwamba usifurahie matatizo ya mtu wewe mpumbavu, kwamba usifurahie matatizo ya mtu wewe mpumbavu, anamwambia Baba Levo. Lakini Baba Levo akaja akamtagi Mwijaku na kudai ya kwamba kumbe mna matatizo na hamsemi, akaweka emoji za kucheka, mna matatizo na hamsemi. Mashabiki mbalimbali wakaendelea kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya ujumbe huu kuandika Baba Levo na komenti za wadau mbalimbali ambazo tumeweza kuzisoma hapo. Hebu acha tuendelee kusoma maoni ya mashabiki wanazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho Baba Levo ameweza kukiandika akidai ya kwamba amezungumza na Diamond Platnumz na kukubali kumlipia kijana aliyekopa pesa na kununua Range. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kama aliweza kulipa milioni 500 kulikoni hizi ambazo anadaiwa. Lakini huyu hapa akaweka emoji za kucheka akasema kwamba yani mtu alikuwa anadaiwa milioni 300, leo anadaiwa milioni 100 na shadadia kwamba kashindwa kulipa. Jamani, na washangaa sana. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba umbali mwisho ni linda. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba acha kushadadia ya watu jamani. Huyu hapa kaja akasema kwamba kwa umri wa Harmonize na changamoto anazopitia huyu mtoto ni mtu wa kuheshimiwa na kuigwa kama mwanajeshi halisi. Hebu fikiria, ametoka WCB akalipishwa milioni 600, akalipa, akaenda kukopa milioni 300, amelipa 90% ya deni, ndio maana anadaiwa milioni 103. Hapo ni pamoja na gharama za jumla na kesi. Huyu mtoto aingizwe kwenye vivutio vya taifa, ili hakuna mtoto wa umri wake aliyewahi kupitia mitihani mikubwa kama hii. Official Baba Levo, kuchukia mwanaume mwenzio kwa sababu tu ya mafanikio, yani ni chembe-chembe za ushoga. Ni lazima WCB yote ikubali kuwa huyu mtoto ameshindikana na aachwe kabisa, kwamba Harmonize inapaswa aingizwe kwenye vivutio vya taifa kwa sababu kwa changamoto ambazo amepitia, mitihani ambayo amepitia na kuishinda ni mitihani mingi na ni mikubwa kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama serikali yenyewe inadaiwa, yeye ni nani asidaiwe? Kama serikali yenyewe tu inadaiwa, yeye ni nani asidaiwe? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.